Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ni kipindi kingine tena na ni siku nyingine tena ya darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV kila siku ya Jumatano baada salatul asiri kama ilivyo saa hivi. Nikualike na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi biidhnillahi tabaraka wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Nas'alullaha an yufaqihana fi ddin wa yu'allimana at-ta'wila wat-tafsir. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nusina. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunaanza na kuisoma matini ya hadithi na kisha kuifasiri kwa lugha ya Kiswahili na kufuatia maelezo kuanzia darja ya hadithi na maana ya maneno mageni ambayo huenda yakatumika katika hadithi na kuielezea hadithi, ahkamu zake na fiqhi zake kama walivyotufahamisha wanawachuoni. Nikuambie karibu tuanze kwa pamoja, na kama ulikuwa hujafungua kitabu chako basi nikuombe uweze kufungua kitabu chako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama yaghtasilu min arba'in min aljanabati wa yawm aljum'a wa min alhijamati wa min ghusli almayyit. Rawahu Abu Dawuda wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Alhadith raqam 97, hadithi nambari 97, ameipokea mama yetu Aisha radha Allah zimuie juu yake, amesema alikuwa mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake akikoga kwa moja ya mambo manne: minal janaba, kutokamana na janaba, wa min yaumil jumua, wa yaumal jumua, na alikuwa akikoga siku ya Ijumaa, wa minal hijamati, na alikuwa kikoga kama amefanya chuku, wa min ghasli almayit, na alikuwa kikoga kama amekosha maiti. Hadithi hii amepokea Abu Daud na amesahihisha Ibn Khuzaima. Daraja la hadithi hii, alhadithu dhaif, hadithi ni dhaifu. Wa minhum man qawwa, na wapo ambao wameipa nguvu kuipeleka katika usahihi. Rawahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ameipokea katika juzu yake ya kwanza nambari 267 na akasema ala sharti shaykhaini, hadithi hii imepokelewa kwa masharti ya Bukhari na Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam al-Hakim amemwafiki al-Imam adh-Dhahabi. Wa naqala Ibn Abd al-Hadi fi al-Muharrar an al-Imam al-Bukhari annahu qala, Ibn Abd al-Hadi yeye ameipokea katika al-Muharrara na akasema Bukhari anasema ruwatu hadha al-hadithi kulluhum thiqat, wapokezi wa hadithi hii wote ni watu mathika, wanaaminiwa. Watarakahu Muslim falam yukharrijahu. Al-Imam Muslim yeye ameiacha, hajaifanyia takhriji, wala arahu tarakahu illa litani baadhi al-huffadh fihi, na simuoni kuiacha isipokuwa ni baadhi ya Tuhuma ambazo zimesemwa na wanawachuoni wengine ambao ni mabingwa wa hadithi. Fi hini naqala al-Mundhiri fi tahdhibi sunan Abi Daud, pale alipopokea Al-Mundhiri katika tahdhibi sunan Abi Daud an al-Imam Bukhari, kutoka kwa Imam Bukhari, anna haditha Aisha fi hadha al-bab laysa bidhaka, hadithi ya Aisha ambayo ipo katika mlango huu sio hii ambayo tumeisoma. Wanukila an Abi Daud annahu hadithun dhaif. Abu Daud anasema hadithi hii ni dhaifu, annahu mansukh, na kwamba hadithi hii imefutwa hukumu yake. Wa illatu dhaifihi, sababu iliyopelekea kuwa hadithi hii ni dhaifu, anna fi sanadihi Mus'ab ibn Shaiba, kunayo bwana mmoja anaitwa Mus'ab ibn Shaiba. Qala Ibn Hajari fi Tahdhibi Tahdhib, Ibn Hajar al-Asqalani anasema katika Tahdhibi Tahdhib, qala Ahmad, amesema al-Imam Ahmad, rawa ahadithu manakir, rawa ahadithu manakiri, huyu bwana amepokea hadithi ambazo ni munkar. Waqala Abu Hatim, al-Imam Abu Hatim naye anasema la yahmadunahu, mahufadhi hawamsifu vizuri huyu bwana, walaysa bilqawi, na wala hana umadhubuti wa kuhifadhi vitu. Waqala an-Nasai, al-Imam an-Nasai pia akasema munkar al-hadith, hii hadithi iko katika daraja la munkar. Waqala Daraqutni laysa bilqawi wala bilhafidh, si madhubuti na wala haihifadhi. Waqala Ibn Adi takallamu fi hifidhihi, wanawachuoni wamemzungumza kuhusu kuhifadhi kwake. Wawathaqahu kullu man min Yahya ibn Ma'in, kunao ambao wamempa uthika Mus'ab Yahya ibn Ma'in na al-Ajali, walakin aljarhu almufassar muqaddamun ala at-ta'dil, lakini ikitokea maelezo ya kwamba yanamkosoa mpokezi wa hadithi yakaletewa ufafanuzi, huwa maelezo hayo yanatangulizwa kuchukuliwa hukumu yake kuliko mtu aliyemsifu bila ya kutoa maelezo yeyote. Walhadithu alladhi maanahu, na alhadithi alladhi maana sahau Ibn Khuzaima, hadithi ambayo maana yake ameisahihisha Ibn Khuzaima, wa dhaafa kullu min al-Bukhari wa Shafi'i, na ameidhoofisha Bukhari na Shafi'i wa Abu Daud wa Ibn al-Mundhir wal Khattabi, na hawa wote wameidhoofisha. Walghuslu min aljanaba waljumua wa min ghusli almayit, ni hadithi ambayo inazungumzia kukoga janaba na Ijumaa na kukosha maiti. Thabata bi hadithin ukhra, imethibitishwa kwa hadithi zinginezo, lakini sio kwa njia hii. Tuje ndugu mtazamaji kuelezea maana ya maneno ambayo yametumika katika hadithi hii. Arbaun kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu min arba'in, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikoga kwa mambo manne. Lafdhu al-adadu yuannathu min al-mudhakkar, tamko linalobeba idadi ya namba huwa linawekewa sifa ya mudhakkar, inawekewa sifa ya muannath kama kinachoelezewa ni mudhakkar, na kama kinachoelezewa ni muannath, idadi yenyewe inapewa sifa ya mudhakkar, yani tunafanya vice versa. Kwa mfano arbaatu rijal, neno arbaa limekuwa na ni muannath, lakini kwa sababu ni sifa ya anayeelezewa ni idadi inayoelezea wanaume, idadi yenyewe inakuwa na sifatu al-unutha, inakuwa na alama taanith. Wayudhakkaru ma'a al-muannath, itawekewa sifa idadi ya mudhakkar kama kinachoelezewa idadi hiyo ni jinsia ya kike. Mfano arba'u nisa, raaitu arba'u nisa, nimeona wanawake wanne. Idadi ya wanawake hapa inapewa, inaandikwa kwa mudhakkar. Wadhalika min thalathati ila tisa, na hapa ni kuanzia namba 3 mpaka namba 9. Hii ni mfumo wa Kiarabu fil adad wal ma'dud, inasomwa katika fasli ya al adad wal ma'dud, katika kuelezea idadi na kinachohesabiwa. Wakadha al-ashar, na pia namba 10, ukiwa na idadi ya 10, illa mturakkab, kama hiyo kile kinachoelezewa sio jamu tarkib. Alhijamatu, neno alhijama bikasri alha, hirfatun alhajama ni ile fani ya kupiga chuku. Wa hiya mtisasu dami bilmahjami, ni kunyonya damu kwa kutumia mihjami, kile chombo cha kunyonyea damu. Ghasli almayit bifathi alghain taghsiluhu ba'da wafatihi, ni kumkosha baada ya kufariki. Wa ghasilu almayit, na mkoshaji huwa mayubashiru taklibahu, ni yule ambao anamshika mwili wa maiti. Wadalkahu walau bihailin, na kumsugua hata kama amevaa gloves au amevaa kitu kingine ambacho amefunika ile maiti. La man yasubbu alma wa nahu, na wala si yule ambao anammiminia maji peke yake, ni yule mkoshaji, ni yule ambao yeye anafanya kitendo cha kukosha. Sasa tuje mimi na wewe tuangalie mafunzo tunayoyapata kupitia hadithi hii ya Aisha. Yadullu alhadithu ala mashru'iyyati al-ightisal min hadhihi al-umur al-arba'ati al-atiya. Hadithi inaonyesha ni wajibu kukoga kwa haya mambo manne yafuatayo. Aljanaba, jambo la kwanza ni janaba, wal ightisalu minha wajibun ijma'an. Kukoga janaba ni jambo ambalo ni wajibu kwa makubaliano ya wanawachuoni wote, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum junuban fattaharu, na mkiwa na janaba jitaharisheni kwa kukoga. Aywa, wa nususu dhalika fi alqur'ani alkarim wa sahihu alhadithi kama taqaddama ba'dhuhu, na dalili ambazo zinaonyesha usahihi wa jambo hili liko katika Qur'ani kama nilivyokusomea aya na ahadithi sahihi nyingi ambazo tumezipita katika mlango wa kukoga janaba. Jambo la pili ambalo ni katika mambo manne ambayo yanampasa mtu kukoga siku ya Ijumaa, kukoga ghaslu yaum aljumaa, ni kukoga siku ya Ijumaa. Mustahabun inda jumhuri ulama, ni kitu ambacho ni sunna kwa kauli ya jumhuri, jobo kubwa la wanawachuoni. Wa aujabaha ba'dhum, japo kwa kuna wapo baadhi kundi chache lililosema kwamba kukoga siku ya Ijumaa ni wajibun. Wasayati dhikru khilaf, na khilafu ya wanawachuoni kuhusu wanaosema ni wajibu, wanaosema ni mustahabu, tutakuja kuielezea kwa muhtasari insha Allah mwishoni mwa darsa yetu. Wa sanadu man yara alwujubu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na hoja walikoegemea wale wanaosema ni lazima kukoga siku ya Ijumaa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghuslu yaumil jumaa wajibun ala kulli muhtalimin. Ni hadithi inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaligh. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii iko kwa Bukhari nambari 2665 na Muslim nambari 846. Jambo la nne au jambo la tatu katika yale ambayo alikuwa akikoga nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghuslu min alhijama, ni kukoga kutokamana na kufanya hijama. Sunnatun wa laysa biwajib, hili ni sunna na wala sio wajib. Lihadha alhadith, kwa kuegemea hoja ya hadithi hii, alladhi laysa fihi illa fi'luhu alayhi salam, ambayo hadithi haijaelezea amri isipokuwa imeelezea kitendo tu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqila mubahun, na wapo wanawachuoni wanaosema kwamba ni jambo ambalo ni la halali. Wa dalilu liibaha hadithu Anas, na dalili inayoonyesha kwamba inafaa na inajuzu ni hadithi ya Anas inayosema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda, alifanya hijama akaswali na hakuchukua udhu, kuonesha ikiwa hajachukua udhu kukoga ndio kabisa wala hakukoga. Wal hadithu laysa bilqawi, japo kuwa hadithi hii si madhubuti hoja yake. Jambo la nne katika mambo ambayo ni yanahusiana kuoga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghusl min taghsili almayyit, kukoga kutokamana na kukosha maiti. Lihadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abi Huraira anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ghassala mayitan falyaghtasil, aliyekoga aliyokosha maiti basi na yeye akoge. Rawahu Ahmad, hadithi iko kwa Imam Ahmad nambari 9553 wa Tirmidhi 991, wa huwa dhaif, ni hadithi dhaifu. Faqad qala al-Imam Ahmad wa Ibn al-Madini, Alimamu Ahmad na Ibn al-Madini anasema la yasihu fi hadha albab shay, hamna hadithi sahihi inayozungumzia akikosha maiti mtu akoge na yeye, hakuna mapokezi sahihi. Waqala Dhahabiyu la a'lamu fihi hadithan, sipati kama labda kuna hadithi ambayo ni sahihi. Wa hadithu albab dhaif, na hadithi ya mlango huu ni dhaifu, kama taqaddama fi bayani darajatul hadith, kama tulivyotanguliza maelezo wakati tunaelezea daraja la hadithi hii. Jambo lingine tunalojifunza fil hadithi dalilun ala alqaidati alusuliyya, katika hadithi hii kuna qaida ya usul ya kiusuli alfiqhi, inna dalila almuqaranati laysa sahihan, dalili ya kuianisha kitu huwa si sahihi. Fa inna alhaditha jamaa baina ma huwa wajibu ijma'an, hadithi hii imejumuisha vitu vilivyofungamana hukumu tofauti tofauti. Katika hukumu ya kiusuli ukiona kwamba kuna hoja, dalili imekuja imezungumzia vitu ambao kuna ndani yake kuna cha wajibu, kuna ndani yake kuna cha mubah, kuna ndani yake kuna cha mustahab, ujue hii dalili hii ni fake, kwa sababu imejumuisha vitu ambavyo vimepishana daraja. Kwa mfano hapa, fa inna alhaditha jamaa baina ma huwa wajibu ijma'an, imejumuisha baina ya vile ambao ni wajibu kwa makubaliano wanaochuoni wote, kama vile kukoga janaba, wa huwa alghusl min aljanaba, wa ma laysa biwajibi ijma', na imejumuisha vile ambao sio wajibu kabisa kwa makubaliano ya wanachuoni, kama vile kukoga kwa sababu ya kupiga chuku. Fahadha tafriqi fi nafsi wahidin dalilu dha'fi dalalati almuqarana, hii kutenganisha na kujumuisha katika, yani kuleta vitu vilivyotofautiana na ukavijumuisha katika hukumu moja au katika dalili moja, inaonyesha kwamba dalili hii pia ni nini? Dalili yenyewe ni dhaifu. Hiyo ilikuwa ni maana ya kiusul, inna dalila almuqaranati laysa sahihan. Twende kusoma hadithi nyingine inayofuatia, ndugu mtazamaji, nayo sio nyingineyo, ni hadithi ya 98, hadithi ya Abi Huraira. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata ibn Uthal عندما أسلم وأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل، رواه ابن الرزاق وأصله متفق عليه. Kutoka kwa Abi Huraira, radhi Allah ziwe juu yake, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi huyo, kuhusiana na kisa cha Thumamata ibn Uthali. Thumama ibn Uthali aliposilimu alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kukoga. Amepokea Abdurrazzaq na asili yake iko kwa Bukhari na Muslim. Darajatul hadith, alhadithu sahih, hadithi ni sahihi ndugu mtazamaji. Faqad rawahu al-Baihaqi, amepokea al-Imam Baihaqi juzu ya 9 ukurasa 6 na 6 66 min tariqi Abdurrazzaq, kupitia njia ya Abdurrazzaq, wa sanaduhu sahih min rijali shaykhaini, sanadi yake ni sahihi tena ni wapokezi anawatumia al-Imam Bukhari, wa aslu fihima, na asili ya hadithi iko kwa Muslim na Bukhari. Wasahu aidan Ibn Khuzaima, na amesahihisha hadithi hii na al-Imam Ibn Khuzaima juzu ya kwanza hadithi ya kurasa 125. Hebu tufahamu maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Thumama bidhammi tha almuthallatha, kwa kuweka harfu tha yenye nukta tatu, wa fathi almimi almukhaffafa, na kuweka mim ambayo haina shadda. Ibn Uthal bidhammi alhamza, Uthal huwa alhanafiyu min sadati bani Hanifa, ni huyu Hanafiyu ni katika mabwana wa Bani Hanifa fil Yamam. Mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kuomba, ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuja kuelezea hukumu mbalimbali ambazo zinapatikana katika hadithi hii sahihi ambayo haina shaka ndani yake, iko kwa Bukhari na Muslim na ameisahihisha Ibn Khuzaima na pia wapokezi wake ni katika wapokezi wa Bukhari na Muslim, hadithi ambayo hatuna shaka katika usahihi wake. Tuje tupate fiqhi yake na ahkamu zake, ni kipi tunachojifunza na jambo gani ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi kwa namna gani, kama alivyoeleza Abi Huraira. Ndugu mtazamaji, pata pafu mbili za maji ukiwa unangojea mapumziko na kutizama tangazo linalopita katika runinga yako, kisha tutarejea tena. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaba bik. Baada ya kupata japo pafu mbili za maji, basi tuendelee tena kujielimisha na kujifunza ahkamu mbalimbali kupitia hadithi ambayo tumeshatangulia kuisoma. Hapa moja kwa moja tuingie kuieleza fiqhi ambayo tunaipata kupitia hadithi ya Abi Huraira ambayo inasema, inazungumzia kisa cha Uthala, Thumama ibn Uthal alivyosilimu, Mtume akamwambia akakoge. Anna min mujibati alghusl islam alkafir walau murtaddan, miongoni mwa vinavyomwajibisha mtu kukoga ni mtu kusilimu, hata kama alikuwa Muislamu mwanzo akaritadi alafu kisha akasilimu tena. Hivi ni katika vile vitu ambavyo vinawajibisha akoge. Jambo la pili, dhahirul hadith wujubul ghusl, dhahiri ya hadithi inatuonyesha kwamba kukoga ni wajibu. Sawaun wujida minhu fi kufrihi ma yujibu lghusl, pamoja amepatikana huyu aliyosilimu katika kabla ya Uislamu wake vile ambavyo vilikuwa vina, lau angelikuwa ni Muislamu angeliwajibishwa kukoga, yuko navyo au la, au hajakutwa navyo, muda wa kuwa amesilimu atapaswa kukoga. Jambo la pili, qala alfuqaha, au jambo la tatu wamesema wanawachuoni wa ilmu alfiqhi, alhikmatu fi wujubi alghusli alayhi, hekima iliyopelekea Mtume swalla salama amwamrishe aliyesilimu kukoga, anna alkafira la yaslimu ghaliban min janabatin, kafiri mtu ambaye si Muislamu haepukiki kukutwa alikuwa na janaba hakuwahi kukikoga. Hii ni moja ya hekima ambayo imepelekea Mtume swalla salama amwamrishe aliyesilimu akoge. Fauqimatil madhinna, ikawa ile sababu imekaa maqamul haqiqa, au dhana imekaa nafasi ya uhakika, kanaum, kama vile usingizi. Usingizi hautengui uzu, isipokuwa usingizi huwa ukimfika mtu huwa inapelekea akili yake kutokudiriki vile vilivyomtokea. Sasa usingizi ukabeba nafasi ya kitenguzi cha uzu, japokuwa usingizi si kitenguza uzu. Sasa kule kuwa mkafiri imekaa nafasi ya kuwa na janaba, hata kama kuwa kafiri sio janaba, au kuwa kafiri kumekaa nafasi ya kuwajibishwa kukoga, japokuwa kukufuru hakuwajibishi mtu kukoga, kwa sababu asilimia kubwa wasiokuwa Waislamu huwa hawakogi janaba zao. Hii ndio maana ya hikma ya kuwajibishwa aliyesilimu akoge. Qala alfuqaha, pia wanawachuoni wa ilmu alfiqh wanasema yustahabu lilkafiri idha aslama an yahliqa sha'ra, ni vyema na ni sunna kwa aliye silimu katika kuingia katika Uislamu anyoe nywele zake zote. Ninaposema zote ninamaanisha zote, bila ya kutafsiri zote maana yake ni nini. Wayaghsilu thiyabahu, na pia azikoshe nguo zake, kwa maana azifue.
Au yubdiluha bighairiha, au avae zingine ambazo sio zile alizokuwa anazitumia kabla hajawa Muislamu. Lima rawa Abu Dauda, kwa mapokezi aliyoyapokea Imamu Abu Daudi nambari 356 na Al-Baihaqi juzu ya 7 nambari 323 an Uthaimi ibn Kathir ibn Kulaybi al-Hadrami an abihi an jaddihi annahu aslama faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alqi anka sha'ra al-kufr. Huyu bwana alivyosilimu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ebu ondosha zile nywele ulizokuwa nazo kipindi cha ukafiri. Qala an-Nawawi, al-Imamu Nawawi anasema isnaduhu laysa bilqawi, japo kwa sanadi yake si madhubuti sana, lianna Uthaima laysa bimashhurin, huyu bwana Uthaim sio mashuhuri, walam yuwathaq, hajapewa uthika sana. Lakin Aba Dauda rawahu walam yudhaifahu, Abu Daudi ameipokea hakuimdhoofisha. Waqad qala innahu idha dhakara hadithan walam yudhaifahu fahuwa indahu salih, na imesemwa katika vitabu vya fiqh vya hadithi, Abu Daudi akimpokea mtu hakumdhoofisha huwa yeye anamchukulia kwamba ni mtu mzuri. Fahadha hadithu indahu hasan, hadithi iko kwake yeye ni hadithi ambayo iko katika daraja la hasan. Tuje katika khilafu niliyokuambia ya wanawachuoni. Dhahaba al-imamani Malik wa Ahmad, al-Imamu Malik na al-Imamu Ahmad ila wujubi al-ghusli inda al-islam min al-kufr. Ni wao wanasema kwamba ni wajibu kukoga kwa kusilimu kutoka katika ukafiri, sawaun hasala minhu halu kufrihi ma yujibu al-ghusl au la. Mamoja huyo mtu tunamo aliyosilimu tumepata kile ambacho kinampasa akoge lao angelikuwa ni Muislamu kabla ya kuwa ni Muislamu au hatujamkuta nacho. Wa huwa madhhabu Abu Thawr wa Ibn al-Mundhiri mustadillina bihadithi al-bab, wao wametolea hoja hadithi hii ya Abu Huraira wa bima rawahu Ahmad wa Tirmidhi, na hadithi ambao wameipokea Ahmad na Imam Tirmidhi, anna Qais ibn Asim lamma aslama amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasil. Qais yeye alivyosilimu Mtume alimwamrisha akoge. Qala Sheikh al-Albani al-Imamu fi al-hadith, anasema isnaduhu sahih, sanadi ya hadithi ni sahih, wal amru yaqtadhi al-wujub, na amri yoyote ya Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa inafidisha ulazima mpaka kuje kipengele au dalili nyingine ino tusrifu min al-wujub ila nadb au ila al-ibah, ije kipengele kinachoondosha kutoka katika wajibu kwenda katika sunna au kutoka katika sunna kwenda katika mubah. Wadhahaba al-Imamu Shafi, al-Imamu Shafi yeye amechukulia ila annahu la yujibu alayhi al-ghusl, sio wajibu mtu akisilimu eti akoge, ila an yakuna wujida minhu halu kufrihi ma yujibu al-ghusl, isipokuwa tu kama tutapata kabla ya kusilimu kwake alikuwa na janaba, alikuwa na vile ambavyo vinampasa yeye akoge, hapa sasa tutamwamrisha akoge, lakini kwa kitendo cha kusilimu hakiwi ni wajibu yeye kukoga. Hiyo ni kauli ya al-Imamu Shafi'i. Wadhahaba al-Imamu Abu Hanifa, mzee mkongwe, naye anasema ila annahu la yajibu alayhi al-ghusl bihalin, wala sio wajibu kukoga kwa namna yoyote ile, iwe alikutwa na kile ambacho lau angelikuwa ni Muislamu angewajibishwa kukoga au hajakutwa nacho, amesilimu, hakuna kipengele kinachosema ni wajibu akoke. Huu ni Abu Hanifa. Wadalilu haulai, dalili ya hawa anna alislamu yujibu ma qablahu, yajubu ma qablahu. Uislamu kwanza huo unafutilia mbali yote yaliyofanyika kabla ya Uislamu. Iweje leo mtu amesilimu alafu tumwambie akoge janaba ambazo aliwahi kuzipata kule kabla ya kusilimu? Allahu akbar. Wa anna aljamma alghafir aslamu falau umira kulla man aslama bilghusli la nuqila naqlan mutawatira. Kundi kubwa, makundi kwa makundi yamesilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau ingelikuwa Mtume alimwamrisha kila aliyosilimu, basi mapokezi ya kuhusu wanaosilimu kuamrishwa kukoga yangenukuliwa Kwa njia ambayo ni mutawatir, ina maana mapokezi yangekuwa hayana shaka wala hayana wasiwasi, na wala sio ya kutafuta, yangekuwa ni mengi yasiyokuwa na wasiwasi wowote. Hii ni hoja ya al-Imam Abu Hanifa. Ni mzee, na kama nilivyotangulia kusema huwa na hoja zake. La nuqila naqlan mutawatira. Amma hadithu Qais bin Asim, ama hadithi ya Qais bin Asim fayuhmalu ala al-istihbab, tutaifanyia kazi kwa kuona kwamba ni vyema na ni sunna, lakini sio wajibu. Qala al-Khattabi wa hadha qawlu akthar ahli al-ilm, na hii hoja ya al-Imam Abu Hanifa ndiyo hoja ya wanachuoni wengi, japokuwa mimi siwezi nikakwambia chagua hii acha hii. Wewe una uono wako, una matashi yako na dalili nimekuwekea wazi, una khiari ya kuchukua yoyote kati ya ile ambayo, kama utachukua Imam Ahmad, Imam Malik na Imam Ahmad uko okay. Ukichukua Imam Shafi uko okay. Ukichukua ya Abu Hanifa pia utakuwa uko okay, kwa sababu wote ni ahlu sunna wal jamaa na wote wana hoja. Tahqiqul khilaf. Qawlu al-Imam Shafi'i, kauli ya Imam Shafi bi anna man wujida minhu halu kufrihi ma yujibu al-ghusl wajaba alayhi al-ghusl inda islamihi. Kauli ya Imam Shafi, uhakika wa khilafu tunataka tuchanganue kidogo. Imam Shafi alivyosema, aliyokutwa katika hali ya ukafiri wake, kile ambacho lao angelikuwa ni Muislamu atawajibika kukoga, waman la, na yule ambayo hakukutwa basi hatowajibishwa, fala yajibu alayhi alghusl, wala hatowajibishwa kukoga. Qaulun la yuayiduhu dalilun, ni kauli ambayo haijaungwa mkono na dalili. Liannahu lam yunqal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yastafsiruhu mimman dakhala al-islam an dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wale alioamrisha kukoga hakuwa anawahoji, bwana wewe katika kabla kuwa Muislamu uliwahi kuwa na janaba, ulikuwa unakoga hukoga? Mtume alikuwa hahoji, ilikuwa ni tu mtu anaposilimu anamwambia nenda kaoga bila ya kuleta kumhoji wala kumdadisi. Kwa hiyo kauli ya Imam Shafi imefanya nini? Imewekwa kando. Walau kana wajiban la saalahum, na lau ingelikuwa ni wajibu angeliwadadisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuqila naqlan mutawatir walau liannahu lam yunqal anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yastafsiru mimman dakhala al-islam an dhalika walau kana wajiban la saalahum walau saalahum, na lau angeliwauliza la nuqila naqlan mutawatira, na pia hili jambo lingenukuliwa kwa nukuu iliyokuwa ya mutawatir isiyokuwa na shaka yoyote. Lakathurati man yaslimu likathurati man yuslimu bimahdhari sahaba, kwa kupatikana waliosilimu katika hadhara ya masahaba walio wengi ambao hapakuwa wanasilimu ufichoni. Yabqa alaina alqawlu biwujubi mutlaqa, itabakia kauli ya wale ambao wanasema kukoga kwa kila aliyosilimu ni wajibu mutlaqa au istihbabihi mutlaqa, au kauli ya wale ambao wanasema ni sunna mutlaqa. Tunataka tuzichanganue hizi kauli. Fa qissatu Thumamata ibn Uthal, tukichukulia kisa cha Thumama ibn Uthal, fiha riwayatani, kunazo riwaya mbili. Ahaduhuma, moja ya hizo riwaya, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala idhhabu bihi ila haiti bani fulan, nendeni naye katika ile fensi au ile shamba la banu fulani, famuruhu an yaktasil, muamrisheni akoge. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad nambari 7977 na Ibn Khuzaima juzu ya pili nambari 153. Wa yuayidu hadithu Qais bin Asim, na kinachounga mkono hadithi ya Qais bin Asim annahu aslama fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaktasila bima'in wa sidri, alimwamrisha, alisilimu Mtume akamwambia akoge kwa maji na sidri. Ama riwaya ya pili ni ile ambayo iko katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kisa cha Thumama, fa innahu huwa alladhi dhahaba binafsihi, yeye ndiyo aliyeenda kukoga yeye mwenyewe bila kuamrishwa na yeyote. Walidha faraju anna ghaslu kafiri idha aslama mustahabun wa laysa biwajib. Kwa hapa sasa tunapata kukoga kwa yule aliyosilimu ni iko katika hukumu ya mustahabu na wala si wajibu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhtasari wa maelezo ya hadithi tuliyoisoma. Ndugu mtazamaji, nadhani umepata faida kupitia kipindi hichi. Ni kuombe Kitu kimoja tu uweze kusubscribe na pia kumtumia linki ndugu yako, kulike na kucomment, ndiyo jambo letu, na kuwa nasi kila ifikapo siku na wakati kama huu, na kushirikiana nasi katika kueneza kheri. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.